Kwa nini tuwe tunafungwa na nyuma mwiko tu kila wakati? Mimi swala langu ni hilo. Kama hataki kujiuzuru tutamwondoa, na hiyo ndio kauli yetu ya mwisho. Kama wewe hutaki kujiuzuru, sisi tuna uchungu na timu yetu, utaondoka, na tumeamua utaondoka. Kwa nini awe nyuma mwiko tu, awe anatufunga? Inadhihirisha jamani, wana Simba tujue kabisa, inadhihirisha kwamba kuna mchawa wa Yanga yuko pale. Hiyo inadhihirisha, haina ubishi, kwamba huyu Mangungu, unisikie wewe ni chawa wa Yanga, unatufelisha kila wakati, na sisi hatutaki tufungwe na Yanga. Kwa hiyo tunakuomba ondoka, tuachie timu, tumechoka. Unajua mwandishi, leo katika kusajili wanachama amefeli. Hamna hata siku moja ameenda kutembelea tawi lolote la Simba, hata siku moja. Ni wajibu wake kama mwenyekiti. Alafu unakuwa na kiburi, eh? Una majibu ya mkato kwa nani? Utuheshimu sisi wanachama na washabiki. Leo kabla ya miaka 3 timu ilikuwa haifanyi vizuri, tulikuwa nalalamika na tulimpigia sana kelele pia, lakini hamna hata siku moja amejitokeza kwamba jamani, kiko hivi hivi na hivi. Ni wajibu wako mwenyekiti kwamba utueleze sisi wanachama kwamba kinachoendelea kwenye klabu nini. Hiyo mechi ya tarehe 15 imeahirishwa, hukujitokeza kutueleza. Umeamua mwenyewe kupeleka timu. Leo washabiki na wanachama umewanyima fursa ya kushangilia Simba, ni wewe. Kwa sababu kama mliamua kucheza mechi, kama mngetangaza mapema, leo uwanja ungejaa wa washabiki wa Simba na watu wangeshangilia timu. Lakini hukufanya hivyo, unaonekana dhahiri wewe ni chawa la Yanga. Umetudhihirishia kwa vitu vingi, na sasa hivi tumefika mwisho, tumeona kwamba kweli wewe ni mtu wa Yanga. Wewe umekuja kwa maslahi ya Yanga kwenye uongozi wa Simba, na sio wewe mwenyekiti na wajumbe wenzako wote waondoke, wote hawafai.